Paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona paradiso, tukifika kwa furaha tutaimba oh, haleluya, ame. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha.
Hiyo ni sauti ya mwenda zake Job Justino Ndugai, na hiyo aliimba ilikuwa ni siku ambayo bungeni pale walikuwa wanamuaga the late Magufuli.
Naye.
Basi leo hii tunamuimbia na yeye vile vile kwamba tuonane paradiso, naam, tutaonana paradiso. Hapa ndo yanapokamilika yale maneno ya kwamba sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea, ama Bwana hutoa na Bwana hutwaa, kwa kusudi moja tu, jina lake lihimidiwe. Tayari saa 1:10 za asubuhi kwa saa za ukanda wa Afrika Mashariki, tumeamka makao makuu ya nchi tukiwa tuna msiba kama unavyofahamu, aliyekuwa spika mstaafu Job Justino Ndugai na kuongoza kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi eneo bunge la Kongwa. Taarifa tulizopata jana jioni ni kwamba Mungu amemtwaa ama ametutoka katika ulimwengu huu. Tuna mengi ya kumkumbuka. Sijui nikuulize wewe mwana Dodoma asubuhi ya leo, unamkumbuka vipi Job Justino Ndugai? Unamkumbukaje Muha Ndugai? Tuzungumze na watu wa Kongwa, tuzungumze Dodoma hii asubuhi ya leo, maana msiba huu wa kitaifa, lakini Dodoma hapa unatugusa sana kwa sababu Ndugai alikuwa ni Mnyakongwa, kwa hivyo ni mwenzetu kabisa. Sasa 0779 72 95 93, hiyo ndio namba ya kuleta ujumbe wako mfupi, kutoa pole, salamu zako za rambirambi, lakini vivyo kutuambia unamkumbuka vipi, tumkumbukeje Job Justino Ndugai. Mimi naitwa Ali Mohamed. Rais Samia aomboleza kifo chake buriani Job Ndugai. Gazeti nalo limeandika habari hiyo. Zanzibar Leo linasema spika mstaafu Ndugai afariki, Dr. Mwinyi atoa salamu za rambirambi. Hilo ni Zanzibar Leo. Uhuru linasema buriani Ndugai 1960 mpaka 2025. Rais Dr. Samia aomboleza kifo cha spika huyo mstaafu, afariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hospitali jijini Dodoma. Hilo ni gazeti la Uhuru linasema hivyo. Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema buriani Ndugai 1963 mpaka 2025. Rais Samia Dr. Mwinyi wamlilia, CCM ya msifu kwa uzalendo, afariki dunia siku mbili baada ya kuongoza kura za maoni ubunge CCM. Ananukuliwa anasema hapa tuungane, ananukuliwa Rais Samia anasema tuungane pamoja, tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuiombea familia, ndugu jamaa na marafiki, uvumilivu, faraja na moyo ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Imeeleza sehemu ya taarifa hiyo ambayo imetolewa jana na Mheshimiwa Rais Samia. Fare thee well, hilo ni Daily News na vile vile nazungumzia habari hiyo. Machinga anasema kwa heri Ndugai afariki ghafla siku mbili baada ya kushinda kura za maoni jimbo la Kongwa. Alikuwa spika wa saba kuanzia Novemba 17 2015 hadi Januari mosi 2022. Rais Samia amlilia. Hilo ni gazeti hilo. Mwanahabari nasema Job Justino Ndugai 1963 to 2025. Mshtuko. Kifo cha Ndugai chashtua wengi. Ni siku chache baada ya kushinda kura za maoni Kongwa. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Tanzania tangu Novemba 2015 hadi Januari 2022. Rais Samia apokea taarifa ya msiba kwa masikitiko, amlilia. Ndio jamani, mwamba umeanguka. Ndaki, tunaanzia kwako. Mwamba umeanguka. Maanake Ndugai huyu aliwahi kusema anajifunza kunyamaza. Ni baada ya kushinda maoni juzi akasema jamani, mimi najifunza kunyamaza.
Kunyamaza.
Ndio Ndaki.
Ya, kwa masikitiko makubwa si tu kwa Wanakongwa bali kwa Tanzania nzima, ukizingatia na nyadhifa ambazo amekuwa alizowahi kuzipata wakati wa uhai wake Job Ndugai. Lakini pia sote tunajua alipokuwa bungeni mchango wake, namna alivyokuwa na akimeneji wale wabunge, kuibua hoja na mijadala mbalimbali, lakini pia kama itoshi namna ambavyo alivyokuwa akisaidia vijana, hususan vijana wa pale Kongwa, nafikiri wanaelewa vizuri. Sasa mimi na mambo makubwa matatu ya kumkumbuka. Unajua, ukiona mtu amepewa ridhaa ya kuongoza watu kwa muda takriban miaka 20 pale kwa jimbo la Kongwa, maana yake ni ana mchango mkubwa sana kwa jamii ya Kongwa, lakini kwa mchango huo huo umeonekana ni mkubwa kwa Tanzania nzima, hasa alipopewa majukumu makubwa ya tuseme kwa meneji sasa hao wawakilishi wenzia kwa maana ya wabunge, si ndio bwana? Lakini kwa utumishi wake uliotukuka hatuwezi kusema kwamba Job Ndugai alikuwa hafai kurudi tena. Tukitaka kujua kwamba bado watu walikuwa wanamhitaji ni kwenye kura za maoni ambazo aliibuka kidedea pale, na tutakuwa tunakumbuka mpaka saa 8 za usiku ilienda sana, lakini mwisho wa siku akawa ameibuka tena mwenyewe kwa wakati ule enzi za uhai wake, akawaambia jamani, mke mkubwa achiki, si ndio bwana, mimi ndio mke mkubwa. Tunamkumbuka kwa mwingi na ucheshi wake, lakini pia ushupavu wake katika kulinda hadhi ya bunge. Kuna kitu ambacho kiliwahi kutokea mpaka Job Ndugai akajiuzuru. Nakumbuka baada ya kauli zake ambazo ziliibua mijadala mingi sana bungeni na nje ya bunge, si ndio, kuhusiana na madeni ya nchi, si ndio? Sasa kujiuzuru kwa Job Ndugai kulileta picha gani katika siasa za Tanzania? Ni kwa sababu kwanza kulileta utulivu, sio unaelewa? Ule utulivu wa kisiasa. Hii ilionyesha kabisa ni kiongozi aliyekomaa kuachilia utulivu wa kisiasa na kuwepo, lakini pia kama haitoshi kuhakikisha nchi inakuwa sehemu salama, kwa sababu kama endelea kuwepo na kujiuzuru kunaleta picha kama hiyo, maana yake tulikuwa na watu wote tuliona baada ya Job Ndugai kujiuzuru nchi ilitulia, si ndio bwana? Kujifunza kwake kunyamaza hakumaanishi ni kutokutoa maoni chanya au mchango chanya kwa taifa lake. Hapana. Tunakumbuka bado anaendelea kutoa na pale ilipohitajika ataendelea kutoa. Sisi wana mazingira tunamkumbuka sana kwa kuwa amehifadhi mazingira enzi za ujana wake mpaka muda huu. Utakumbuka aliwahi kuwa moja kati ya watumishi pale Selous kwenye mbuga hifadhi ya mbuga ya wanyama, lakini kama itoshi kuna baadhi ya mapori ya akiba ambao alikuwa amehudumu kwenye wadhifa mbalimbali pamoja na ukurugenzi, si ndio bwana? Kwa hiyo hiyo hata kutunza kijani cha Tanzania bado tunamkumbuka Job Ndugai. Kwangu mimi ni msiba, tena msiba mkubwa kweli kweli. Yeah.
Kabisa, naona message ni nyingi sana hapa, kila mmoja anamzungumzia Ndugai kwa namna yake. Na msikilizaji, endelea kuleta ujumbe wako, sitausoma hapa. Namba yetu nimekuambia ni ile ile 0779729593. Ingie kwako Uncle BK.
Yeah.
Unamfahamu vipi Ndugai na unamkumbukaje wewe?
Mimi ukiniuliza kuhusiana na Ndugai na mkumbuka kwa kuwa mkweli. Unajua kuna watu wanaamini kwamba ukiwa kiongozi ukifikia level fulani hupaswi kuwa mkweli. Hii ni tatizo sana ambalo tuko nalo. Sijui umenielewa? Lakini kwa nini mimi namkumbuka kwa hilo? Kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa analinda maslahi ya taifa. Lazima tukubali hilo. Sababu kuna ukweli mwingine ukiuzungumza unaisaidia jamii lakini unasaidia taifa. Kwa hiyo sisi tuna hayo mazingira kwamba Ali Mohamed ikafikia level fulani basi hapaswi kuzungumza hata ambacho kina ukweli. Hiyo ni moja ya sifa ambayo mimi namkumbuka, lakini alikuwa ni mtu mwenye misimamo ambaye alikuwa hakubali kuyumbishwa. Sasa ukiwa na kiongozi wa aina hiyo, maana yake wewe huyo ni kiongozi ambaye anakuonyesha ni kiongozi ambaye anafaa kuigwa, yani kwamba kitu anachokiamini ni cha ukweli, atasimamia ukweli wake bila ya kujali. Sasa wewe utakavyomtafsiri utamtafsiri wewe kama wewe, lakini yeye ni kwamba anaamini hicho kitu kiko sawa na atakisimamia hicho. Moja ya sifa ya kiongozi bora ni hiyo, lakini tutamkumbuka kwa ukimya wake. Unajua ukimya nao pia ni jibu. Sio kila kitu unazungumza. Kuna wakati unatakiwa ukae kimya, uwape watu maswali ambayo hayana majibu. Kwa nini amekaa kimya? Alikuwa anazungumza. Kwa nini amekaa kimya? Anaogopa? Kumbe ni ule ukimya wenyewe pia ni majibu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye alikuwa na misimamo na ni kiongozi ambaye alikuwa akisimamia maslahi mapana ya taifa letu. Yeah.
Sawa bwana, huyo ndio au ndio watu wa Amka Tofauti, wachambuzi wanavyomkumbuka marehemu Job Yustino Ndugai. Wewe sijui unamkumbukaje na wewe vile vile msikizaji, ndio maana tumekuambia hapa tuandikie ujumbe wako mfupi, unamkumbukaje Job Yustino Ndugai, lakini vile vile salamu zako za rambirambi, za pole, tupeane faraja, maana msiba.
Huu wa kitaifa, msiba mkubwa sana. 0779 72 95 93. Jana baada ya taarifa hizi kutolewa, na tumeona taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini vile tumeona taarifa ya bunge kuhusiana na msiba huu, na taarifa ambayo utanipa hapo ndaki ni ya rais. Mimi nataka nikupe ya bunge hapa. Ni kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea jana tarehe 6 Agosti 2025 jijini Dodoma. Sasa akaeka hapa anasema, kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea jana jijini Dodoma. Taarifa ya Mheshimiwa Rais ilikuwa inasemaje?
Ndio, kupitia ukurasa wake wa Instagram, si ndio niliyopata kuwasawa kusoma pia alichokiandika Mheshimiwa Rais. Aliandika pia hivi, namnukuu, anasema: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa pole kwa familia, wanachama na wote na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa bunge na wabunge wote aliotumikia nao akiwa spika wa bunge letu, wananchi wa Kongwa, anasema ndugu jamaa na marafiki. Alafu akamalizia kwa kusema tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuiombea familia ya ndugu kuiombea familia ndugu jamaa na marafiki kwa uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Akamaliza kwa kusema amina.
Kwa mujibu wa mdogo wa marehemu Bahati Chonya, alizungumza jana na waandishi wa habari nyumbani kwa marehemu Ndugai Majengo Mapya Kongwa, na kutueleza kwamba taarifa za mazishi ama mipango ya mazishi bado inaendelea Panjedengwa, Dodoma mjini, ambako ndo nyumbani kwa marehemu. Akiwa Dodoma hapa kuna Njedengwa na kule Kongwa ana eneo lake ambalo anakaa. Sasa tumsikize hapa mdogo wake kama alivyozungumza na waandishi wa habari, alafu tutakaporudi tutakueleza huyu Ndugai huyu ni nani.
Mwisho jana kaka aliamka asubuhi kama kawaida, alikuwa anasikiliza kwaya kwa kutumia hivi vispika vidogo, akatoka ndani, lakini alituambia kama ana mafua kidogo tutoke nje. Kwa hiyo tulipotoka nje tukakaa eneo lile pale hapa hapa nyumbani Kongwa.
Hapa hapa Kongwa.
Tukakaa. Bahati nzuri baada ya muda kidogo akaja mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kata ya Kongwa mjini na katibu. Tukaongea ongea hapo muda, lakini akawa anataja anataka kwenda kijijini Ibwaga ambako marehemu mama amezikwa hapo. Kwa hiyo kufika muda mchana mchana hivi tukapewa chakula tukala na yeye mwenyewe akala. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukio la kula tukaenda kijijini Ibwaga. Bahati nzuri tukafika pale tukafanya ibada kidogo, akaniambia anaenda Dodoma. Kwa hiyo tulipotoka Ibwaga akapita ofisi ya CCM wilaya pale kwa kumuona katibu. Baada hapo akatoka akaondoka kwenda Ibwaga. Ndio mara ya mwisho tu
Bwaga kwenda Dodoma.
kwenda Dodoma. Kwa hiyo ndio ikawa mara ya mwisho kuwasiliana hapo.
Kwa leo siku nzima manake iliisha kwenye ratiba hiyo kwa hiyo ilikuwa jana.
Hiyo ilikuwa jana. Kwa hiyo alienda Dodoma jana. Baada hapo tukawa tunawasiliana kawaida tu mpaka jioni. Bahati mbaya leo asubuhi sijawasiliana naye toka asubuhi.
Na alikuwa akiongea, alikuwa anaonyesha yuko katika hali gani?
Alikuwa na furaha tu kawaida, tuongea habari za uchaguzi na mambo mengine hivyo.
Na kuna kitu chochote kilikuwa kinamsumbua labda kama kuumwa?
Hapana, hakuwa na shida yoyote yani.
Hakuna shida yote.
Maanake hata kwenye gari alipanda mwenyewe mpaka kule kijijini tulipofika. Tulipomaliza ibada akawa anataniana na wachungaji pale na akatoa sadaka. Ni hivyo tu.
Na nyie taarifa leo za msiba mlizipata muda gani huku?
Kwa huku tumepata kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo taratibu zingine zote tunasubiri vikao vya familia vinaendelea huko Dodoma.
Sawa, lakini pengine unaweza ukatuambia tu labda kwa nini mzee jana alitamani sana kwenda Kufanya ibada kwa
Kwa kawaida huwa mara nyingi yani tunapokuwa kwenye uchaguzi huwa ama kabla au baada huwa tunafanya kitu kama hicho
Kwenda kwenye
kwenye kaburi la mama.